Sawa bwana, Dangote, Cox ndani ya Cox dawa yao drip. Kuna nini? Mimi naona nguo tu za kinyamwezi hapa.
Kwanza naweza kusema ilikuwa ni programu ya muda mrefu na ni kitu ambacho watu wa Tabata na watu wa Dar es Salaam kwa ujumla walikuwa hawana, so walikuwa wamekimisi na walikuwa wanakihitaji, kwa sababu kitu kama wameshindwa kupata sehemu nyingine, tukaona tuje na ubunifu wa pili. Kuna uza nguo wengi, kuna uza viatu wengi, lakini tukaona ngoja tufanye tofauti. Lakini kwa sababu niko na mfanyabiashara ambaye anaitwa Cox Dawa Yao Drip, mimi nadhani kila mtu anamjua, so tukaja na idea hii hapa kwamba ngoja tuende kwa hii kwamba tuwaletee watu kitu wanachohitaji. Yes.
Okay, sawa. Cox dawa yao, nikiangalia Instagram yako bwana, ndio ule mtaalamu wa comment wanasema kibongo bongo kutoka kwa fans, basi mcheki Cox dawa yao kwa comment zake watu maarufu. By the way, this time umekuja na project yako Cox dawa yao drip, au sio? Unauza nguo za kijanja, Dangote ameweza kuelezea. Ni project ya muda gani na kwa nini ukaamua kuja na duka la nguo licha ya kuwa Kariakoo umekuwa ni mtu maarufu sana, lakini ukaamua kufungua duka Tabata?
Hii project ya muda mrefu sana. Yaani mpango wa muda mrefu ulikuwa ni swala la muda tu. Kariakoo mimi nipo Reality Shoes, hadi sasa hivi nipo. Nalipwa mshahara na Reality Shoes. Mimi ni manager pale. Ila sasa nikaona mimi ni manager wa Reality Shoes, nafanya kazi Reality Shoes. Mimi nifanyaje kitu changu mimi Cox sasa? Nikaa chini na ndugu yangu kama unavyojua mtu wa mipango. Nikamwambia sasa mimi naishi Tabata. Tabata nishazunguka Tabata hii hapa. Maduka yote nishaona Tabata, nishazunguka. Mimi kuna siku nilikuwa na shida na t-shirt. Nimetembea Tabata yote nzima siona t-shirt ya kuvaa.
Yaani kwa shida nayo.
T-shirt. Nilikuwa na mtoko. Tabata maduka yote nimezunguka siona t-shirt ya kuvaa. Nikaona sasa huko sasa mimi nakuja mimi hapa. So jamii legend mimi mkalo hizi kazi. Na miaka 12 Kariakoo pale. Nikasema sasa Tabata pale nawapelekea vitu vya tofauti. Tabata kuna vijana wengi wanapenda kupendeza, wanapenda kuvaa. Nikasema Cox inaenda pale. Na huu ni mwanzo tu. Yaani huu ni mwanzo.
Okay. Cox, tunaona watu wengi sana ambao wana majina wanafungua biashara zao maduka kama hivi, lakini mwendelezo unakuwa ni wa kawaida sana, huwa mara nyingi sana zinakufa baada ya miezi kadhaa. Hii ya Cox Drip itaendelea, labda tutegemee kuiona na miaka na miaka.
Na kwa huu yani huu ni mwanzo. Kuna muendelezo tena sio Dar tu na sio Tabata tu. Tuna Tabata, Sinza, Kinondoni. Hivi ninavyokuambia kuna mtu yuko Dodoma anatafuta frame mimi hapa. Dodoma. Kwa mtu nimpigia simu Mbeya, mwezi wa 8 naenda Mbeya. Umeelewa?
Sawa, ni wasanii gani ambao umewahi kuwavalisha na unatamani wavalishe hapa kwenye duka lako?
Wasanii nimevalisha wengi. Ila kwa sasa hivi niongee kweli, sitaki kumvalisha msanii yoyote yule, labda aje kwangu kuvaa yeye.
Kwa nini sasa Cox?
Wasanii wengi nimevalisha. Sitaki kumvalisha msanii yoyote. Labda aje kwangu mimi nimvalishe yeye.
Aje akufuate umvalishe
Yeye. Ila siwezi kusema mimi navalisha msanii fulani. Najua sababu.
Kwa nini sasa?
Nimeshavalisha wasanii wakubwa Bongo najua washavaa kwangu. Tangu nauza online sina wasanii wengi yani washavaa kwangu.
Ina maana huwa walipi au inakuwaje?
Wasanii bongo wengi mioyusho. Wanapenda kusapotiwa, hawapendi kusapoti.
Kwa hiyo mara nyingi sana wasanii wakichukua nguo madukani wao hawalipi. Hawatoi ile faida, wao wanachukulia tu cha juu.
Wasanii wengi wa bongo wanapenda kutumia majina. Wewe mwanangu, nipe nguo hii na hii, nitakutag Insta. Sababu hizo level imeshavuka. Mimi nani anijui Insta? Kwa hata ukinitag mimi utaniongeza nini? Mimi nipe hela nifanye maisha.
Okay. Sawa, vizuri. Bei ndio kila kitu. Tunafahamu Kariakoo vitu bei rahisi. Unapozungumzia nguo Kariakoo kuna nguo bei rahisi kabisa. Wewe umezingatia nini kuhusu bei ili umshawishi mtu wa Tabata asiende Kariakoo aje kwako wewe?
Mimi napenda kuambia watu wa Tabata waje tu. Mimi sina bei. Sababu nipo Kariakoo pale najua vitu yani niko muda mrefu. Kwa hiyo waje tu, wasiogope bei. Bei zangu mimi ni bora usiende Kariakoo uje tu, kwa sababu utapanda gari, utakutana utaibiwa simu bure tu. Wewe sogea Tabata Bima hapa, Cox Dawa Drip, utavaa tu fresh.
Okay. Sawa, una manage vipi kuwa manager wa Reality Shoes? By the way, Reality Shoes ina store 5 ambazo tunazifahamu nje ya nchi, ni Zambia, South Africa, Mozambique na nyingine nafikiri nitakuwa nimezisahau, lakini ziko nyingi kidogo, ziko 5, nchi 5. Unaweza vipi ku management na Cox ambapo Cox hapo kuna Flame Tabata, kuna Flame Dodoma inakuja na kuna Flame Mbeya. Mzee, unagawanya vipi muda hapo?
Mimi ni manager wa Reality Shoes. Na Reality Shoes huwezi amini na mkataba nao muda mrefu. Mimi nisaini mkataba wa Reality Shoes miaka 8. Sasa kama mtu ambaye ni miaka 8. Mimi ni manager wa Reality Shoes miaka mingapi? 8. Na juzi hapa bosi wangu Dangote alinipeleka simuona juzi nilipanda ndege niliondoka. Nilienda South Africa, nikaenda Zambia. Akaniambia Cox, Tanzania umezoeleka, nataka ubaki huko. Maana sikuweza kubisha sababu na mkataba naye. Ila mimi nikamwomba, nikamwambia ndugu yangu mimi familia siwezi kuiacha hivi. Nishaanza kuishi na familia. Ndo akanichukulia fair. Nikarudi hapo. Kwa hiyo na mkataba nao muda mrefu. Kwa hiyo mimi ni manager wa Reality Shoes. Naendelea kuwa manager na hivi ninavyokuambia Jana nimeongezwa mshahara wangu, mimi ni manager wa Royal Shoes. Ila sasa mimi na ofisi yangu, unajua mimi na familia, mimi na mke. Kwa hiyo nilichojipanga ni kwamba mimi mke wangu atakuwa anashinda kwenye ofisi yangu na mimi hapa. Ila kama kuna kazi za Royal Shoes nitakuwa naenda wapi? Royal Shoes. Na hata hivyo sijua nataka nitafute mtu ambaye atakuwa anakaa kwenye ofisi yangu pamoja na familia yangu.
Shemeji anaitwa nani shemeji?
Shemeji anaitwa Makeli, anaitwa Sasha.
Jina lake yani kabisa.
Kama unavyomuona yuko ndani pale, yuko ndani kaunta pale.
Ni muhimu kumtaja unajua kwenye interview. Okay, sasa Dangote, tuzungumze na hili kama mfanyabiashara maarufu sana. Tumeona mabosi wengi huwa hawapendi washikaji zao ama wafanyakazi wao kupiga hatua ama kuigana katika biashara. Wewe umeweza kumruhusu auze viatu, auze na nguo pia. Una moyo gani mzee baba?
Of course kuingiza wivu katika namna ya maendeleo, mimi naona ni tamaa ambazo kina moja au nyingine haziwezi kutujenga sisi kama vijana. Sisi vijana tuna vitu vingi ambavyo tunataka kukifanya. So ikitokea leo mimi naanza kumpinga Cox, nadhani kwa meneja wangu mimi ni mtu ambaye tumekuwa tukigombana mara kwa mara ofisini pale, kwa sababu ni hili lilikuwa swala la muda mrefu, almost mwaka mmoja nyuma, kwamba Cox tufanya hivi na hivi. Mimi nilikuwa sipendi, nilikuwa nikipost mara clip niko na Cox sehemu au nimempeleka sehemu, naambiwa Cox chawa. Sasa watu walikuwa hawajui behind the camera au behind the scene kwamba Cox ni mfanyabiashara of course. Na naweza kusema Kariakoo mimi solo shoes tena yupo Cox nyuma yake, kwa sababu before that time nilikuja mwenyewe kama mimi, as well you know, mimi sikuwa na ndugu, sikuwa na mtu ambaye yeyote angeweza kunichukua kunileta huku Tanzania. Lakini nilipofika hapa niona kama Cox alinipokea vizuri. Sio mtu alikuwa labda let's say kwamba ni tajiri au ana pesa nyingi, alikuwa na moyo tu wa upendo. Sasa kwa nini nishindwe kulipa fadhila kwake? So mimi kitu cha kwanza ambacho na watu wengi wanafeli ni kumpiga vita mtu endapo anataka kufanya kile kazi unayofanya wewe. Kwa hiyo mimi nataka end of the time niwe na kundi kubwa la mabosi, yani hivyo ndo kama kina Cox. Leo hii nikishindwa na mimi ni Cox atanibeba, ndio hivyo ninavyoishi katika familia. Yeah.
Sawa, tumalize na hili hapa nafikiri. Royalty Shoes amekuwa baba, amekuwa mama kuuzia viatu bora. I mean kwa wachezaji mpira, nishashuhudia wachezaji kadhaa kina Moses Phiri, Kola kabla kutoka Azam na wasanii wakubwa kubwa kuuza viatu. Nafikiri hiyo itaendelea kama brand. Hauoni kama boss pia ule upepo wa wasanii na wachezaji mpira kuhamia katika kwa kijana wako maybe huoni ile wivu? Kiatu umechukua wapi? Umechukua kwa Cox Dawa, sio tena Royalty Shoes sababu atakuwa na hamahama. Pia Cox ana mafuasi wengi kwenye Instagram yake. Ndio Mtanzania pekee anaongoza kwa na post nyingi Tanzania, unajua?
Kitu msichokijua kwenye biashara kwamba mimi ni mtu ambaye nashusha mzigo wangu, mimi nashusha mzigo. Kwa hiyo mimi kwanza kumbe hata mimi sipendi hata kama mchezaji atakuja dukani, hata kama ungekuwa star kiasi gani, lakini mimi ningependa, mimi naamini akichukua kwa Cox, lakini naamini mtu aliyoshusha mzigo nani? Ni mimi. Kwa hiyo mimi nimshusha mzigo, kwa hiyo yani sina hata wasiwasi katika hilo. Kwa hiyo hata akichukua kwa Cox achukue kwa nani? Unajua riziki ilivyo kwamba mtu anaweza kanunua kitu kwa Cox, lakini Cox kanunua kwangu labda lese mfano. Au Cox this time tumekubali kwamba ninavyoenda China na anatoa pesa yake na mfungia mzigo wake, ndio ishi inaokuja. Maana bei za Cox za huku itakuwa, yani bei za Kariakoo, bei za wapi zitakuwa sana. Yani bei za Kariakoo, bei za Tabata zinakuwa ni bei moja. Yani sasa issue ambayo imekuwepo sasa hivi ni kwamba kitu cha kwanza ninavyosafiri Cox atakuwa na budget ya pesa yake na yeye nimfungie mzigo China anavyoshuka na kuja. Na hapa miezi miwili tu Cox mtamuona China, mtamuona Uturuki, mtamuona Dubai, hivyo kwa ajili ya orders. Yes. Yes, na hapa miezi miwili tu guys. Mimi mamangu shahidi, au ninyi mnaoniangalia hapa, na hapa ni miezi miwili tu.
Inshallah.
Cox mtamuona China, mtamuona Uturuki, mtamuona Dubai. Zile tu anazofanya mimi, zile movement ninazofanya mimi kwa ajili ya biashara, leo nitakuwa na Cox kwa sababu nimeamini ni mtu ambaye anaweza. Kwa nini inabidi awezeshwe vizuri hivyo.
Okay, sasa utamshika mkono kwenda katika maduka kama ya Jordans, Amir, Balenciaga, tunakuona ukispendi kule, ukisaini mikataba, uliingia mkataba na Wachina juzi kati kule, one of the biggest madistributor wakubwa wa viatu duniani. Cox pia utamshika mkono kumsogeza katika hao maduka na hao madistributor wa China wakubwa kama wale.
You know, the way najua kuhusu Cox kwamba fund LS naweza kusema basic yake ndogo sana. Yaani sio kubwa sana kama tunavyotaka. Kwa hiyo ninachofanya mimi, kitendo cha mimi kuforce kwenda kufanya contract na kampuni tofauti tofauti za viatu, let's say Jordan, kampuni tofauti tofauti za raba, lakini hii yote itakuwa chachu kwa Cox kupata urahisi wa kazi kupitia mimi. Lakini end of the time naye atakuja kujitegemea, tutakuwa naenda hivi hivi kupitia mimi, lakini end of the time naamini ataenda zaidi. Cox ni mtu ambaye ni mtu wa watu, ni mtu mwenye support. Kwa nini mimi nishindwe kumsupport? Hicho ndio kitu ambacho sijaribu kuonesha kinyonge kuhusu hili. Hivyo tu.
Unaambia nini mashabiki ambao wanakuja wanatamani kupata bidhaa za Cox, na obvious wameliona duka limezinduliwa rasmi na nadhani hakuna cha kusubiri zaidi ya kuja sasa kuanza kununua bidhaa zao?
Okay, mimi na swali.
Jamani, kitu msichokijua, Cox amefungua duka lake lipo Tabata, inaitwa Cox Drip, na Kubwa kuliko bei zilizopo ni bei sawa na Kariakoo. Yaani ukija Royal Shoes ukinunua kiatu kwa Cox Drip, nguo, yani nguo kila kitu kiko sawa na yani bei za Kariakoo ndo bei za Tabata. Na Tabata kuna special kwamba kuna vitu ambavyo vipo Tabata tu na bei zake itakuwa sawa na za Kariakoo, japokuwa Kariakoo hamna. So watu wa Tabata, watu wa Dar es Salaam kwa ujumla, naomba tumsupport Cox Dawayao. Ni mtu ambaye ni mtu mwenye love kwa kila mtu. So ana vitu vizuri, ana vitu original. Hivyo tunadhani ndio kitu kikubwa ambacho naweza kuongea.
Okay, bana, sisi tunashukuru kwa time yenu.
Thanks so much guys.